Heshima yako ni kubwa sana, sister. Huwezi kujifananisha na yule kinuka jasho. Sema atapata hadhi kidogo kwa sababu anaolewa na mumeo, lakini hana kitu cha kuzidi wewe kwa uzuri uliokuwa nao, dada yangu.
Bro, mimi najua atakuwa kafly tu kwa sababu Nana alikuwa anawazingua mademu zako. Ila najua kabisa ni kutoka ndani ya moyo wake hajapenda.
Hamna mwanangu, yaani wewe tu mzee unajistukia. Alafu unaweza ukafikiria hivyo kumbe yeye hata wazi mambo hayo. Yaani wewe tu mwenyewe unajistukia. Oya, maliza hapo tuondoke.
Oya bro, mimi nahisi katika hizo, mimi naona hii itakuwa uzazi sana nikipiga hii katika mtoto kitofauti kidogo.
Alafu Jasmine naye muda si mrefu naye ataolewa. Ataondoka hapa.
No, Jasmine haolewi. Yule mtu hatamuoa Jasmine.
Sasa ukiendelea kubishabisha namna hiyo, basi hata harusi yenyewe hutaalikwa bibi.
Randu, makofi kwao tafadhali.
Nafurahi baby.
Hongera sana bwana.
Asante mume wangu kwa kunitunzia heshima yangu ya.
Jamani, tuwape mikono kidogo ya pongezi.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Sasa kwa kuwa hakuna pingamizi, kwa mamlaka niliyokabidhiwa kisheria, ninakwenda kuwatambua na kuwatambulisha wawili hawa sasa kama mke na mume, yani Mr. and Mrs. Randu. Makofi kwao tafadhali.
Nafurahi baby.
Hongera sana bwana.
Asante mume wangu kwa kunitunzia heshima yangu ya ahadi imetimia.
Jamani, tuwape mikono kidogo ya pongezi. Bwana harusi, hongera bwana.
Bwana harusi.
Hongera sana. Na mikono ndio hii mingine huko.
Asante sana.
Maharusi wetu jamani, mtaruhusiwa kuja kuwakumbatia kidogo. Mbona mnaogopa ogopa? Mje muwakumbatie. Mambo mazuri haya.
Asante mwanangu.
Bwana Randu, nitumie fursa hii kukupongeza wewe na mke wako. Hongereni sana. Kuanzia sasa huyu anapaswa kuitwa mkeo, na hiki ndiyo cheti cha kuthibitisha hayo. Hiki ni cheti chako cha ndoa. Hongera bwana harusi na bibi harusi. Jamani, pigeni makofi wakati nakabidhi hivi vitu. Bibi harusi, hiki ni cheti chako cha ndoa bwana. Sasa hongera na karibuni sana, na niwashukuru nyote ambao mmehudhuria tukio hili muhimu sana la kihistoria ya kimaisha ya wawili hawa. Na baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana, naomba ruhusa niingie ofisini niendelee na majukumu mengine ya kiserikali.
Oh, mwanangu, nimefurahi sana, nimefurahi.
Najua sikuwa mke mwema kwako, lakini yale yote ambayo uliyakosa kwangu naamini utayapata kwa Ira. Hongera sana.
Asante sana.
Hivi ulishawahi kuongea nao tokea siku ile?
Ndio, lakini kwenye simu.
Aha, wanasemaje?
Ah. Wanasema kwanza tusubiri jambo la mzee lipite, alafu ndio jambo letu lifuate.
Sema yule mama ni mshenzi.
Nimeshamsamehe lakini.
Ha, hivyo tu.
Ndugu yangu, siku zote bosi hanuniwi. Alafu yule ni mama, siwezi kusema eti mimi nikae nianza kugombana na mama. Si unajua? Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naweza kukifanya ni kutafuta jinsi gani ya kuweza kuelewana naye.
Sema babu, wewe una moyo. Kama ningekuwa mimi, mama yake Nana ananifanyia kile kitu. Ah, yani tokea siku hiyo mimi na Nana basi.
Mama mwingine anatakiwa uvumilie kaka.
Ah, sorry. Hello? Poa. Kuna sehemu naenda. Na hari.
Anasemaje?
Ah, achana nayo. Yaani huyu mwanamke anataka kunipanda kichwani.
Haya bwana.
Ah, babu tukifika huko. Basi unajua tena.
Na kwa sekta hivyo unavyozipenda.
Ah, hizo
Watano. Yaani muda wote unaanza hapa tu. Ah, watano umenichekesha.
hatari sana.
Bwana. Au tumwambie dereva waishe.
Baba changamka, kuna ubwabwa. Ah, basi sasa.
Nzuri. Kaka, kila video
Pole na uchovu.
Asante.
Karibu. Maana leo siku nzima sijakuona. Ulikuwa umeenda wapi? Na leo ni weekend.
Nilienda kwenye ndoa.
Eh? Ulienda? Yaani kabisa ukaenda?
Kwani kuna nini?
Mama wewe una moyo. Hivi unajua mimi siwezi. Siwezi kabisa kwenda.
Kwa nini sasa?
Ah, yaani mimi ningeenda kule nahisi ningeweza hata kuua mtu. Hivi tu nimeshindwa kujumuika kwenye sherehe, naona kama kule nitakutana na Suzi, ataanza kunifanyia makusudi makusudi. Nikaamua kuacha.
Sasa sikiliza nikwambie. Mtu akiwa na makusudi yake usihangaike naye. Wewe concentrate tu kwenye mambo yako. Na tena ukifanya hivyo yule aliyokusudia lile kusudi lake, ndio itamuma mara 100 kuliko wewe.
Na mimi nitajifunza moyo kama wako. Nitakuwa na subira kwanza. Pole.
Asante. Vero.
Adema.
Hebu nipatie maji dada.
Aya.
Unafikiri mimi sikuona unavyomwangalia wakati naingia? Na kuona unavyoumia wakati unakumbatiana na Jasmine pale.
James, ningekuwa na jambo naye hata nisingeshinda kuwa naye. Alafu unajua kuwa crush wa mtu sio kama labda ndo sijui ndo nampenda.
Afu nyinyi mnapenda sana kuchukulia mambo kirahisi, eh? Wakati nyinyi ndio mna makosa. Hivi ingekuwa ni mimi naongea mambo ya crush hayo, sijui crush sijui nini, si ungeshaninunia wewe? Sema kwa sababu mimi sina gubu hilo. Ha? Hata kipindi niko naye mimi sikuwa hivyo.
Mimi naona wewe umeshindwa kunipa majibu yangu. Halafu nataka kuchukulia udhaifu wangu mdogo kunionyesha kama mimi labda sijui sina heshima. Basi sawa. Acha tuone wewe na huyo mtu wako mtafika wapi.
Sasa wacha niende nikaongee na James kidogo.
Sawa mume wangu.
Jaribu kumuonyesha Suzi kuwa simpendi, lakini pia kujaribu kukaa mbali naye. Unajua Jasmine wakati ana hasira, wakati ananiita mimi ni yes boy kwa mama. Kiukweli ni vitu vingi ambavyo binafsi sijapenda na vinakera sana. Na majuto mengi sana.
Baby, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Kwani harusi ya kakako ni lini?
Baada tu ya harusi ya dad.
Sasa unaonaje sisi tukatia nguvu nyingi sana kwenye harusi ya kakako? Labda mama anaweza kutufikiria.
He? Yaani tumbembeleze mtu kwa ajili ya jambo letu wenyewe?
Lakini yule ni mzazi, sio mtu tu.
So what? Eh? Kuna kitu tumefanya tujamshirikisha? Eh? Kila kitu na kila process tulikuwa tunamshirikisha. Ni makosa yake mwenyewe. Ha?
Sasa sikiliza. Ngoja kwanza pale nikachukue vinywaji, labda tunaweza tukaelewana ndugu yangu.
Sikiliza Hari. Mimi hapa nilipofikia, I don't care. Mtu anisapoti, asinisapoti. Mimi kwangu as long as ninajua nini nakifanya, sijali.
Haya basi baby.
Umenielewa?
Hey, it's okay, sawa.
Eh.
Sawa baby. Haya basi.
Na je, ungependa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba unarudisha kila kitu kuwa sawa kama zamani?
Hapana. Hakuna.
Kwa nini? Ama unamwogopa mama yako?
Mimi
Ya,
sidhani kama namwogopa mama.
mimi nipo na ninaweza kukusaidia James. Sema tu ukiniweka mbali kidogo na ukachukulia ukimya wangu kwa kelele za mama yako kama udhaifu.
Sidhani kama inaweza ikabadilisha kitu chochote kwa sasa Daddy. Kwa sababu tayari nimeshajichimbia shimo ambalo sikutarajia.
Hapo sijakuelewa kidogo James, unamaanisha nini?
Daddy, unajua mimi nilikuwa nimeshamwaminisha Tiara. Na maskini ya Mungu yule mwanamke amezama, ameniganda kama ruba. Na sasa hivi ile anaulizia swala la ndoa ndo kabisa nashindwa nikatae vipi.
Na je, ni nini mpango wa mama yako baada ya ndoa yenu?
Mama anataka kumuoa Tiara baada ya ndoa. Na hiki ndio kitu ambacho mimi sikutarajia kabisa kama kitatokea kwa mtoto wa watu. Lakini Daddy, hii ndo sababu ya mimi kukosana na mama, sitokubali.
Na hayo ndiyo mapenzi. Unampenda sana Tiara na huku unamwonea huruma Suzi.
Na hiki ndio kitu ambacho mimi sikutarajia kabisa kama kitatokea kwa mtoto wa watu. Lakini Daddy, hii ndo sababu ya mimi kukosana na mama, sitokubali.
Na hayo ndiyo mapenzi. Unampenda sana Tiara na huku unamwonea huruma Suzi.
Hata mimi kuna muda nilikuwa nimekaa pale na marafiki zako, nikataka kuja kusalimia, sema ujio wa Jasmine ukanipa break kidogo.
Kwa hiyo wewe ina maana ulitaka uje kweli kuja kunisalimia hapa?
Yeah, hiyo ndio kwa plani yangu.
Afadhali hujafanya hivyo. Yaani kwa sababu ungeanzisha mgogoro mkubwa sana na Jasmine.
Kweli, na leo sio siku ya picha picha kabisa.
Yeah. Ni siku nzuri kabisa.
By the way, nimesikia kuhusu kilichotokea kwa kina Jasmine.
Yeah, ndio hivyo tena. Yashapita na tayari tumeshasahau.
Ona hali. Unajua tungekuwa pamoja, haya yote asingekutokea kwa sababu mama yangu mimi anakujua na pia anajua utendaji wako.
Hata mama yangu angemjua vizuri asingenikataa.
Na ndio maana hata chakula na matumizi yote ya hapo nyumbani nilikuwa ninafanya mimi. Na usijivune kwa hicho kijumba, hiyo nyumba hukujenga wewe, ni kijumba cha urithi tu hicho.
Haya ni maamuzi yangu mwenyewe binafsi.
Yaani kwangu mimi hakuna kilichobadilika zaidi tu ya
Kwa kweli mimi siwezi kusema chochote hapa bila ya waubavu wangu kuwa karibu na kwa naomba mniruhusu nimnyanyue kidogo. Karibu.
Mama huyo mama, mama huyo mama.
Asanteni sana jamani. Sasa kama alivyotangulia kuzungumza ndugu yangu,
Huku kuna kwangu sijielewi ni kwa sababu tu na upweke na sioni mwanga mbele. James, tusingekuwa hapa kama usingeniacha mimi bila sababu na kuwa na mtu mwingine ambaye humfahamu.
Wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari, laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi,